وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ ؟ قَالَ سُبْحَانَكَ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أَقُولَ مَا لَيْسَ لِي بِحَقٍّ ۚ إِن كُنتُ قُلْتُهُ فَقَدْ عَلِمْتَهُ ۚ تَعْلَمُ مَا فِي نَفْسِي وَلَا أَعْلَمُ مَا فِي نَفْسِكَ ۚ إِنَّكَ أَنتَ عَلَّامُ الْغُيُوبِ.
Na pale Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa bin Mariamu, ati wewe uliwaambia watu, nifanyeni mimi na mama yangu kuwa ni miungu badala ya Mwenyezi Mungu? Atasema, Subhanak, wewe umetakasika. Hainifalii mimi kusema ambayo si haki yangu. Ikiwa nilisema, basi bila shaka umekwisha jua. Wewe unayajua yaliyo ndani ya nafsi yangu, lakini mimi siyajui yaliyo katika nafsi yako. Hakika wewe ndiye mjuzi mkubwa wa yaliyofichikana.
مَا قُلْتُ لَهُمْ إِلَّا مَا أَمَرْتَنِي بِهِ أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ رَبِّي وَرَبَّكُمْ ۚ وَكُنتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا مَّا دُمْتُ فِيهِمْ فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي كُنتَ أَنتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ ۚ وَأَنتَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ.
Sikuwaambia lolote ila ulioniamrisha, nayo ni muabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi. Na mimi nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao. Na uliponifisha ukawa wewe ndiye mwangalizi juu yao, na wewe ni shahidi juu ya kila kitu.
إِن تُعَذِّبْهُمْ فَإِنَّهُمْ عِبَادُكَ وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ فَإِنَّكَ أَنتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ.
Ukiwaadhibu basi hao ni waja wako, na ukiwasamehe basi wewe ndiye mwenye nguvu na mwenye hikma.
قَالَ اللَّهُ هَٰذَا يَوْمُ يَنفَعُ الصَّادِقِينَ صِدْقُهُمْ ۚ لَهُمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا ۚ رَّضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ ۚ ذَٰلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ.
Mwenyezi Mungu atasema, hii ndiyo siku ambayo wasema ukweli utawafaa ukweli wao. Wao watapata bustani zipitazo mito kati yake. Humo watadumu milele. Mwenyezi Mungu amewawia radhi, nao wawe radhi naye. Huku ndiko kufuzu kukubwa.
لِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا فِيهِنَّ ۚ وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ.
Mwenyezi Mungu ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi na vilivyomo, naye ni muweza wa kila kitu.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ewe nabii, taja atakayotokea siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu atapomwambia Isa bin Mariamu kauli ya kutangaza haki. Ati wewe ndiye uliyewaambia, nifanyeni mimi na mama yangu kuwa ni miungu na muache kumwabudu Mwenyezi Mungu wa pekee? Isa atasema, mimi ninakutakasa mtakaso wa ukamilifu ya kuwa wewe huna mshirika, wala hainifalii mimi nitake jambo ambalo sina haki nalo hata chembe. Lau kuwa nimesema hayo, basi wewe ungelijua, kwani wewe unayajua yaliyofichikana ndani ya nafsi yangu, licha yanayodhihiri kwa kuyasema, wala mimi siyajui unayonificha. Hakika wewe ndiye mwenye ujuzi ulioenea kila kilichofichikana na kilichoghibu. Wakristo wote wanamwabudu Yesu, na Wakatoliki wanamwomba Mariamu pia, na wanamuita mama wa Mungu. Mimi sikuwaambia ila ulioniamrisha niwafikishie.
Nimewaambia, muabuduni Mwenyezi Mungu peke yake, kwani yeye ndiye mwenye kumiliki mambo yangu na yenu. Na mimi nilikuwa naijua hali yao nilipokuwa nao. Na ulipomalizika muda ulionikadiria nikae nao, ulikuwa wewe peke yako ndiye unayewajua, na wewe ni mwenye kujua kila kitu. Ukiwaadhibu kwa walioyatenda, basi hao ni waja wako, unawafanya upendavyo. Na ukiwasamehe, basi hakika wewe peke yako ndiye mtenda nguvu usiyeshindwa, mwenye hikma yenye kufikiria kila linalotoka kwako. Mwenyezi Mungu atasema, hii ndiyo siku ambayo wasema ukweli utawafaa ukweli wao. Watapata mabustani yanayopitiwa na mito chini ya miti yake. Na humo watakaa, wala hawatatoka milele, wakistarehe humo kwa radhi ya Mwenyezi Mungu anavyowaridhia wao, na wao watavyokuwa radhi kwa malipo aliyowalipa. Na neema hiyo ndiyo kufuzu kukubwa. Ufalme wa mbinguni na katika ardhi na vyote viliomo humo ni wa Mwenyezi Mungu peke yake. Yeye peke yake ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa, na yeye tu ndiye mwenye uweza uliotimia kutekeleza kila alitakalo.